E bana, unaambiwa mwenye kidogo huongezewa na pia kutoa ni moyo na si utajiri. Hivyo ndivyo ilivyo pia, na ndicho ambacho tumekuwa tukikifahamu pia, na watu pia wamekuwa wakikiishi hivyo kwa wale ambao wamejaliwa kidogo, lakini pia wakiamini kwamba wakitoa basi kuna thawabu huwa zinarudi kwao. Japokuwa pia katika kutoa kuna tafsiri mbalimbali, na sisi ni wa Afrika na jamii zetu za Kiafrika pia huwezi kuzizuia kutamka ama kukuwazia tofauti ama kuwaza yale ambayo wanahisi kwamba wao wako sawa sana katika mawazo yao. So unaweza ukatoa pia ukaonekana ametoa kwa kujionesha, ila pia unaweza ukatoa na Watanzania pia ama wa Afrika wanajadi ya kusema kwamba umetoa labda ili uonekane kwamba unazo sana na vitu kama hivyo. So hizo ni perceptions za watu ambazo huwezi pia ukazikataa. Ndio maana siku zote wanawaambia watu kwamba hii ndo dunia, hao ndo waja na uspani, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo pia. Sasa ili issue kubwa kwenye hii trending ya Rick Media ambayo tumekusogezea leo ilikuwa ni swala zima ambalo limetrend sana kuanzia siku ya jana, ambapo CEO himself kutoka lebo kubwa kabisa Africa, kutoka East Africa pia, Diamond Platnumz, ambaye yeye ameweza kutangaza kulipia kodi wa Tanzania ama familia zaidi ya 500. Umeona? Na hii ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa sana ambayo jamaa aliweza kuiposti na aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, umeona, baada ya kuweza kutamka wazi kwamba kipindi hiki ambacho anatambua kwamba tupo kwenye janga kubwa kabisa la corona na watu wanapata matatizo fulani hivi hapa na pale, uwezo kiuchumi unakuwa unayumba kutokana na kwamba gharama za maisha zinakuwa zimepanda bana, mzunguko wa kifedha unakuwa mdogo kutokana na watu wengi kutokwenda makazini, lakini pia watu wengi kutokuweza kwenda katika mizunguko yao mbalimbali ya utafutaji kutokana na swala zima la corona, kila mtu akiamua kuchukua tahadhari juu ya maambukizi mapya na pia kuwalinda awapendao, umeona, familia, ndugu, jamaa na marafiki. Hivyo mzunguko wa kifedha unakuwa mgumu kidogo hivi kuweza kupatikana kwa haraka. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ali break the internet mara baada ya kuweza kuposti posti ambayo inaonyesha picha yake akiwa pale amegonga suti fulani hivi nyeusi, moja kati ya picha maarufu sana, lakini pia ilikuwa ni kama post cover ambayo ilikuwa imeandikwa shida yako ni shida yangu, umeona? Akaweka hashtag ya pamoja tutaishinda corona, alafu pia akaweka hashtag ya pili katika hiyo hiyo picha ikiwa imeandikwa hili pia litapita. Ujumbe ambao uliambatana na hii caption ndio ujumbe ambao ulitambaa zaidi na ukagonga vichwa vingi sana vya habari kwa siku ya jana, ambapo ilikuwa ni kuhusiana na yeye mwenyewe kutamka sasa live kwamba yuko tayari kuweza kusaidia hizo familia zaidi ya 500 ambazo alizitaja hapo, na issue kubwa ikiwa ni kulipia kodi. Caption yake Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti picha hiyo ilikuwa ikisomeka hivi: Najua katika kipindi hiki cha corona mambo mengi hayajakaa sawa, hususan upande wa biashara. Nyingi zimeshuka na kupelekea hali ya kifedha kuyumba na mambo kuwa kidogo magumu kwa wengi wetu. Ijapokuwa mimi ni miongoni mwa walio ndani ya janga hili, lakini nimeona walau kwa kidogo changu nilichonacho nitoe kusaidia kulipia kodi za nyumba kwa miezi mitatu mitatu kwa familia 500, walau kusaidiana katika kipindi hiki kigumu cha kupambana na virusi vya corona. Licha ya kuwa taifa moja, lakini siku zote mmekuwa familia yangu kupitia muziki wangu, hivyo naamini shida yenu ni yangu na tabasamu lenu ni langu pia. Jumatatu nitaweka rasmi utaratibu wote wa namna gani familia hizi 500 zinaweza kupata kodi hizo za nyumba. Akaweka hashtag hili nalo litapita, lakini pia akaweka hashtag shida yako ni yangu, lakini pia akamaliza na hashtag ya kusema kwamba pamoja tutaishinda corona. Hii ilikuwa ni caption ambayo iliambatana na ile picha aliyoiposti Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akijulisha umma kuhusiana na mchango wake ama kidogo alichojaliwa kuweza kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao kwa pamoja ameweza kuwaita familia yake kutokana na Watanzania hawa kuweza kusupport muziki wake, kusupport harakati zake since day one. Tunafahamu kwamba katika watu ambao ukifanya vizuri basi wana keep it real, wana keep OG ni Watanzania. Yaani Watanzania wanajua ukifanya kitu kizuri basi hawasiti kukusupport. Ndio maana sasa hivi ukitaka kufanya chochote kile basi fanya 100% ukiwa na uhakika kwamba kitu hiki basi kina uhakika, maana Watanzania wanajua kila kitu. So kwa Diamond Platnumz ameamua kufanya hivyo ili kuweza kushare na mashabiki zake moja kati ya chapisho ambalo lilipata maoni mengi sana, wengine wakimpongeza, umeona, wengine wakimzungumzia mambo mengi sana. Na wafahamu kwamba kila lililo ya jema bana halikosi changamoto zake. Kwa hiyo kuna ambao wamemtia changamoto za hapa na pale wakihisi kwamba anafanya labda kwa sababu ya kutaka attention. Tushazoea hao ni wabongo na kila mtu anakuwa anawaza kutokana na mtazamo wake na ukuwa nao, na huwezi kumzuia kuwaza ama kuweza kutoa chochote kitu. Nafikiri ni kitu ambacho tushakizoea pia, maana si mara ya kwanza kwa Diamond. Tumefahamu kwamba hamna kipindi ambacho watu walimwattack sana kama kipindi kile ambacho aliweza kusaidia ujenzi wa msikiti bana. Ilikuwa ni swala fulani gumu sana kwake na watu Kuzungumzia mambo mengi sana sana sana, ikiwa na kuhusishwa labda fedha zake ni haramu na nini. So wajuzi wa mambo nafikiri waliweza kulichimbua ndani na kuweza kulimaliza na kila kitu kikaenda sawa pia. So issue kubwa kuanzia siku ya jana ilikuwa ni hiyo, lakini issue nyingine kubwa ambayo imebreak the internet muda si mrefu leo ilikuwa ni swala zima la Insta story ya mzazi mwenzake Diamond Platnumz anayefahamika kama Zari the Boss Lady. Kama utafahamu kwamba Zari ni mzazi mwenzie Diamond ambaye wamezaa watoto wawili. Umeona mtoto wa kwanza yule ambaye alimfanya Diamond aitwe baba anayefahamika kama Princess Tiffah. Umeona Tiffah Dangote, na wa pili alikuwa ni yule kijana bana kadogodogo hivi kale ka bwana mdogo kale Nillan. Sasa Zari the Boss Lady kupitia Insta story yake bana ameweza kuandika maneno ambayo kiukweli watu wametafsiri kwamba huenda ukawa ni ujumbe wa moja kwa moja ambao inaweza ikawa ni jibu la kumjibu ama kijembe kwa Diamond Platnumz kwa jambo aliloweza kuliannounce public kuhusiana na msaada huo, na watu wamejaribu kutafsiri hivyo. By the way, Insta story ya Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram, account yake ya Instagram ulikuwa ukisomeka hivi, anasema hivi: "But you don't know what your kids eat or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and take care of. You are selling a lie. Some people have become clowns to some of us." Umeona eh? Huu ulikuwa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady kupitia Insta story yake. Umeona eh? Sasa watu wamejaribu kuunganisha tukio kwamba hii imekuja ni kama masaa 20 hivi ama masaa 20 na kadhaa hivi baada ya Diamond Platnumz kutangaza kitu chake hichi hapo hivi cha kuweza kutoa msaada kwa familia hizo 500 za Watanzania wenzake ambao wamewataja kwamba ni wa muhimu sana kwake. Lakini pia linakuja swala kama ile ambapo ukitafsiri kwa tafsiri sio rasmi sana kwenye caption hii ama ujumbe huu wa Zari kupitia Insta story yake, anadai kwamba lakini haujui familia yako inakula nini, inalala vipi, hujui kama ada inalipwaje wala gharama za matibabu. Huwezi kufurahisha ulimwengu kama familia yako haina furaha na huijali. Umeona eh? Anasema kuna watu ni waongo, umeona eh? Wanachekesha sana na wanauza uongo kwa tafsiri hiyo, umeona eh? Kwa namna moja ama nyingine nadhani hiki ni kijembe, kwa sababu utafahamu kwamba Zari pamoja na Diamond wameingia kwenye kasumba ndefu sana siku kadhaa zilizopita, na hii ilikuwa ni kuhusiana na swala zima la child support, kwa sababu Diamond alikuwa anatajwa kwamba kutokuwa na utoaji mzuri wa matumizi kwa watoto ama kuwajali watoto. Kulikuwa na sekeseke kubwa sana, mvutano mkubwa sana back in the days kwa wafuatiliaji wazuri wa mambo, nafikiri wanakumbuka Zari alivyoweza kuvutana sana na Diamond mpaka kipindi ambacho Diamond naye akaja kutoa ya moyoni kwamba bidada anamzuia kuongea na watoto, anamzuia kuonana na watoto, watoto nao pia uraia umeenda umerudi. Kwa hiyo kumekuwa na kashfa kubwa sana ambayo inamtafuna Diamond, na si tu kwa Zari, imekuwa kwa wazazi wenzake wote. Hamisa pia amewahi kumjia juu Diamond kuhusiana na swala hili pia la swala zima la kujali watoto. Diamond amekuwa mtu fulani ambaye akizinguana na mzazi mwenzake, basi akizuga nunda Diamond anakuwa nunda maradufu, anapotezea hadi watoto bana. Sasa hili swala naona bidada naye kaona inaweza ikawa ni mwanya mzuri wa kuweza kuyatoa ya moyoni, japokuwa watu walikuwa wanasema kwamba Zari ni ngangari, umeona ameweza kumove on, anahudumia watoto pasipo kuhitaji chochote toka kwa Diamond Platnumz. Lakini katika hili pia Zari amekuja na kutoa neno lake lolote lile ambalo direct kabisa limeonekana linakwenda kwa Diamond, kwa sababu huu ujumbe haumuhusu mtu mwingine. Tukiangalia hapa masuala ya watoto, hajui wanakulaje, hajui wanalalaje, kama kodi za kama bima za afya na nini, umeona gharama za matibabu yanakuwa zishalipwa. Hawezi kufurahisha ulimwengu kama ameshindwa kuwafurahisha wale ambao ni wa kwake yeye kama yeye. So kuna vitu vingi ambavyo labda Zari ameweza kuona kwamba ni chance pekee ya kuweza kuitumia naye pia kutoa ya moyoni, japo tunasubiri kuona kama kuna chochote kitaweza kutokea, lakini hivi ndivyo ilivyo pia, kwa sababu hii ni kitu ambayo imekuwa ikimtafuna sana. Nimeona posti mbalimbali pia mitandao fulani ya kijamii na peji fulani za umbea zilikuwa zikimwattack sana Diamond kuhusiana na suala hili pia la kutotoa matumizi kwa watoto. Lakini hili limekuja baada ya hili ambalo limeweza kutolewa, na siku ya kesho Jumatatu nafikiri kuna mengi ambayo watu wanayasubiri kuweza kuyashuhudia, maana kesho ndio siku ambayo Diamond sasa kaahidi rasmi kwamba atatoa utaratibu wa hizi familia 500 zitakavyoweza kunufaika na kodi hiyo ya miezi hata mitatu mitatu ambayo ameisema bana. Familia 500 si haba mzee, yani tukipiga hata gharama tu ya miezi mitatu kwa elfu hamsini hamsini ngapi da itakuwa ni almost 150 kwa kila familia. So unaweza kuangalia ni mkwanja gani mrefu ambao Diamond ameamua kuutoa. Lakini pia ikumbukwe kwamba tupo kwenye mwezi mtukufu au vipi? Na Diamond ni Muislam, so inaweza ikawa ni njia yake sahihi sana ambayo ameiona kurudisha Fadhila kwa jamii na kwa namna hii ambayo ameweza kuifanya. So haya mengine ya kifamilia bana, sisi inabidi tushike jembe tukalime. You never know, anything can happen, kwa sababu hawa ni mtu na mzazi mwenzie bana, hizi zinakuwepo pia. So hayatuhusu sana, ile inabidi uyapate kwa sababu ni mastaa wako, ni watu wako ambao inabidi uwapate pia, na kwa sababu sisi ni Infotainment Chamber, so lazima tukusogezee pia. Anything you wanna share with us, check me out kupitia Instagram, Facebook, natumia Kide the Best, lakini pia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. Usisahau pia kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification tunapokuwa tumeposti chapisho lolote lile kwenye YouTube channel yetu. Hapo chini tunatumia Rick Media. It is what it is. Au vipi eh? Big shout out to my producer, the baddest Mo. This is E Trending baby. I'm out.